Mahala ambapo panatengeneza miamba miwili ya soka Tanzania, miamba mikubwa kweli kweli inayotengeneza dabi ya Dar es Salaam, dabi bora kabisa ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, na ni miongoni mwa dabi bora kabisa Afrika. Nazungumzia Simba na Yanga, Simba na Yanga. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wow, wow, ni dabi ya Kariakoo kwa mara nyingine tena Julai 3, siku nzito ambayo Watanzania wako hapa kushuhudia mechi dume, mechi ya wanaume wawili, na tuko live Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba Sports Club wakiwa ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Yanga. Wananchi hapa ni mfalme wa nyika dhidi ya wananchi Yanga. Dakika 90 ambazo zinasimamisha Watanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kushuhudia ni nani atachukua point 3 hapa. Mimi ni Baraka Mpenya, mwenzangu ni James Samuel.
Akuchi kuna kucha, walisema hayawi leo yamekuwa. Julai 3, msimamo wa ligi Simba akiwa kwenye kilele, licha ya kwamba ana michezo mkononi, alama zake 73, akichukua 3 leo anatangazwa bingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Wamejaa kweli kweli wana Lunyas, lakini ukiwaangalia wananchi wanataka kuzuia lisifanyike hilo, wakiwa na alama zao 67 baada ya michezo 31, wakimzuia Lunyas leo wana kitu wanaweza kufanya maajabu, lakini tunasubiri hakimu na jaji wa dakika zote ni dakika 90.
Anasema kandanda ianze na Yanga, wanaanzisha kabumbu katika dimba hili la Mkapa, Dar es Salaam. Unaweza kusema Stade de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hapa tunashuhudia dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga, moja kati ya michezo mikubwa kabisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Nani atapata alama 3? Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Kwa matangazo ya Kiingereza utapata pia Peter Otai atakuletea maelezo.
Mwamba
Inamiminwa cross ndani huku wananchi wakianza kuwasakama Simba mapema tu. Leo ukitaka Kiswahili ni wewe, ukitaka Kiingereza Kimombo, Peter Otai yuko pale.
una twin tu
Unachagua unataka nini?
na ni mwamba kweli kweli, Peter Otai
Mwanaume kweli kweli yule. Bernard Morrison Super Pen anamtafuta John Bocco. Bwana Shomari anaondosha sasa, ni wananchi wanachukua boli, anapenyezewa mzee wa spidi kweli kweli, wale wale TK Master, lakini Joash Onyango anapambana. Mwamuzi anasema ni foul, anachezewa TK Master Tuisila Kisinda. Wale wale walikutana Novemba 7,
Akiwa ameweka blitz, anaenda kufanya cover eneo la Mohamed Hussein. Kwa spidi ya Tuisila anafanikiwa kuwahi mbele, anaficha vizuri mpira na Joash Onyango analazimishwa kufanya madhambi. Ni foul nyingine Yanga wanapata. Dakika 9 za mchezo.
ikiwa ni fouls 3-2 mpaka sasa, na Mukoko Tonombe ticha kipande cha mtu kiko pale. Mukoko Tonombe katika nafasi nzuri, semi volley, mpira unakwenda nje. Hizi dakika 10 Yanga ameuchukua mchezo kwa kiwango kikubwa sana. James Samuel na yuko pale Deus Kaseke kucheza kona, wataweza kuitumia. Acha tushuhudie kona 4 kwa Yanga.
Kona ya 4
Kaseke anaanza kona fupi, TK Master anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Shimanula anaitoa Faisal Salum nakutana kizingiti, karibu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na number 1 Rais Samia yuko hapa. Wana Simba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi iendelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani, Aisha kapangua. Wow, ikawa sekeseke pale, what a strike! Kuna deflection, lakini mpira ulikuwa ni shot on goal, mpira ulikuwa unakwenda golini.
alicheza Shomari Kapombe alijaribu kuzuia, lakini nguvu iliyotumika na Zawad Mauya ile ni thunderbolt ikamshinda na akampoteza Aish Manula.
Fule moto unawaka,
Na Yanga wanapoona ni njia sahihi wao kupita ni upande wa kushoto wa Simba. Possession ikiwa 56 kwa Yanga na 44 kwa Simba. Ni nadra na inatokeaga mara chache sana.
wamekutana makapteni pale, Kapteni John Bocco wa Simba na Bakari Mwamnyeto kwa Yanga. Bocco ndo amecheza foul, anashangaa tu na wananchi wameshaanza kusakata boli. Faruku Shikalo, Kibwana Shomari, Mukoko Tonombe anawekea pasi ndefu TK Master, Tuisila Kisinda anambembeleza Zimbwe Junior, anamchochea tena TK Master ameingia ndani, mwamuzi anasemaje? Ni foul. Leo kuna mzigo mzito kwa Zimbwe Junior dhidi ya TK Master. Kibarua ni kizito mno. James Samuel
Unaweza ukauliza ende akapimwe spidi yake inatokana na nini, na ni kadi ya njano ya pili, na wote waliopata ni walinzi wa kushoto. Huyu Tuisila ni kama huwa anajiongeza hivi. Angalia alimdesh alipokuja kutaka kucheza mpira akaukosa mpira na akavaa miguu ya Tuisila Kisinda kwenye spidi na mwendo. Aha. Huyu TK Master ana kile ambacho unasema ni cha ziada,
ni mtu dume kweli kweli. Kadi za njano ni moja moja na zote ni kwa walinzi wa kushoto. Kaseke yuko na Adeyum eneo lile kwa left foot ama wale wanaopiga mguu wa kushoto. Kama ana ubunifu wa kucave anaweza kufanya chochote. Adeyum Saleh, mpira bado huko ndani, ilikuwa ni hatari ile. Mukoko Tonombe anaurejesha, Morrison anautupia, Deus Kaseke anakutana na John Bocco, ni free kick, mwamuzi anasema John Bocco.
nguvu kubwa ambayo ameenda kuitumia, na unamuona Deus Kaseke akamuwin kwa kukaa kwenye njia. Refa anamwambia contact. John Raphael Bocco nahodha alikuja kujaribu kusiliba yale matundu, mtumbwi usiendelee kuvuja. Hakucheza mpira dhahiri shairi na akaenda kucheza mwili.